Bet ndo baba la bet Tanzania. Yo. Hey, story number 2 inamhusu Joan, ni moja ya wanamuziki, alikuwa video vixen lakini pia ni mwigizaji, yes, kutoka Bongo Movie Tanzania. Amewachana bana video vixen wa sasa, anasema kwamba kuvaa vile ambavyo wanavaa ile sio kimaadili kabisa yani, kwa sababu hata yeye alipokuwa video vixen nyuma, kipindi cha nyuma, nakumbuka kwenye ngoma kama Zoba ya Banana Zorro alionekana Joan, yeah, na kwenye video nyingine nyingine. Kwa hiyo uvaaji wake ulikuwa ni uvaaji wa kismart tu na si kwamba alikuwa mshamba, hapana, ni jinsi ambavyo mtu anajitambua. Kwa hiyo video vixen sasa hivi wanatakiwa wajitambue, yani sio mnavaa tu ovyo ovyo yani, you know man. So amepiga story na E News Joan.
I don't believe kwa hilo. Siamini hilo kwamba mi najijua kabisa kwamba mi sio mshamba, sio kwamba nilikuwa sijui kuvaa, lakini nilijiona thamani yangu kama mwanamke wa Kiafrika, sina sababu ya kushow off vitu ambavyo viko ndani yangu.
Oh, yeah.
Kama kuna kitu kuna watu ambao wanaweza kaona sometimes, maybe my boyfriend. Yes.
So Joan, hata kama sasa hivi tukikuona kwenye video nyingine tusitegemee kuona mavazi ambayo wanavaa mavixen wa sasa hivi.
Kitu kimoja ambacho naweza kusema kwamba kwanza kuna tukienda kwenye swala labda la characters, kuna character. Kama kuna character inanilazimisha kuvaa hivyo, nitavaa kwa sababu najua hii ni character tu kwenye kazi fulani. Lakini sio ndio mtindo wangu kwamba always niwe navaa hivyo.
Hata tukikutana wewe mtaani umevaa hivyo, vipensi,
Mimi ngoja mimi niseme kitu kimoja.
crop top.
Sisemi kwamba wanavaa vibaya. They look, wanapendeza tu. Kama umevaa just fashion na nini iko okay, lakini usivae kwamba ili watu wanione maumbile yangu. Yaani akili yako ikwambie kwamba nimevaa kwa sababu ndio fashion, labda nimependeza nikitoka hivi fine kwenda na wakati. Lakini eti kwamba eti ndio nionekane, sijui ndio nini, kuna vitu wanasema sijui ndio kudanga, sijui vitu gani.
Na hiyo ndio inapelekea kwamba wasichana wengi wanaingizwa huko sasa, kwamba anapovaa vile wanaume wanavutiwa, kwa hiyo unajikuta anashindwa kuwa na mwanaume zaidi ya mmoja. Sasa mimi ninachotaka kufahamu ni kwamba yani wewe uliwezaje kuhimili huko Vixen ni maarufu, lakini hukutaka kwenda huku ambako Vixen wengi tunawaona yani ndio watu wa kukaa uchi,
I'm sorry to say that kwamba inawezekana kila mtu ana malengo na malengo yako ndio yatakufikisha kule unapotaka kwenda. Kwa hiyo kama umelenga kuonekana kwenye TV na watu ili upate mabwana, automatically utajiweka katika mtazamo huo. Sijui umenielewa kwamba utavaa, utaonekana, hata zungumza yako. Ndio maana siku hizi watu hawaoni hata aibu. Anakwambia mimi nafanyaje? Mimi nadanga ndio, naishi mjini. Kwa hiyo ndio amejiweka hivyo.
kitu ambacho wewe huwezi kuongea.
I won't do that. Siwezi kufanya hivyo kwa sababu mimi najiamini mimi na kile ninachokifanya. Mimi ninachotaka nifanye kazi nzuri, watu wanipende kulingana na ile kazi inayofanyika. Basi, yani siko kwa ajili ya kutafuta wanaume. Hiyo kwamba mimi najua kama mwanamke automatically kuna wanaume watanipenda tu. Na mimi kwa sababu na vitu vyangu ambavyo navitamani kwa mtu ambaye nataka kuwa naye katika mahusiano, then nitaviangalia hivyo na yeye ataviona kama tuna fit, tuna match, we will go together. Lakini sio kwa sababu eti nivae sasa naonekana kwamba naenda kusimama mbele ya kamera ili nikivaa chupi sijui ionekane
Upate mwanaume wa kuonga gari.
kama gari Mungu kanipangia kwa mahali kaandika Joan will drive a car, I will. Sio kwa sababu ya bwana nione mtani. Alafu kwanza kitu kimoja labda ambacho labda niseme kwa wasichana wengi hawajui. Most of them unaweza kujikuta kwamba unafanya hivyo unaishia kutumika tu. Yaani unakuwa kama mpira unakupiga tu pap, umeenda namba fulani, umeenda namba fulani, mwisho wa siku ukikaa umetulia, usha waste a lot of time. Wajitambue. Wajue thamani zao kama wanawake. Mwanamke ni kitu cha thamani sana. Na ili thamani yako ionekane, basi watu kuna vitu wavimisi wakikuona. Ukishapita hivi huko naked, utapita siku ya kwanza ya pili, mwisho wa siku hata wageuki tena, watakuwa wameshakuzoea kwamba yule yuko hivi, yani hivyo. Lakini kama umevaa decent vizuri, umependeza, watu watatamani kuendelea kujua zaidi kutoka kwako. Lakini kikubwa wasimamie vile vipaji ambavyo Mungu amewapa, vile vipaji wanavyo, wafanye kazi zao kwa kujituma, na wao wana malengo ya kufika mahali fulani. I'm very sure watapata hata wanaume wanaowapa magari tu vizuri tu, na wakaishi maisha mazuri tu, na wakawa mama baadaye, kwa sababu kuna kitu wanasahau. Tunaenda tunakuwa. Je, tunategemea tunafundisha nini wale watoto ambao wanakuwa vizazi vyetu? Kwamba hizi vitu vya kwenye social media vinakaa kwa muda mrefu, yani haviondoki. Kesho mtoto anapekua, anaona mama yuko.